Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukiwa katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku yenye kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahf na siku ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu kwa wingi, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia dua zake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe madhambi yetu, Allah awape shifaa wagonjwa wetu, Allah awarehemu maiti wetu, na sisi tusife isipokuwa Allah ameturidhia, na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Kama kawaida yetu katika siku ya Ijumaa tukiwa tunakumbushana mambo mbalimbali, leo nimeombwa kuzungumza suala linalohusiana na talaka walau kwa uchache katika kipindi hiki. Jambo la kwanza, kila Muislamu anapaswa kufahamu kwamba ndoa ni katika ibada, na ibada yoyote ina maamrisho yake, ina nguzo zake, ina taratibu zake, ina sharti zake ambazo Muislamu anatakiwa azifuate. Na ukienda kinyume na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, utakuwa umekwenda kinyume na utakuwa umefanya makosa. Katika sehemu ya ndoa mojawapo ni hapa penye kuachana. Yoyote anayeoa, kuanzia kuposa kwake, kuoa kwake, kuishi kwake na mke, kugombana kwake na kuachana kwake, huku kote kumepangiwa utaratibu maalum na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika jambo hili la talaka, kama ambavyo nimesema kwamba nimeombwa nilizungumze, Allah subhanahu wa ta'ala ameliteremshia sura nzima ambayo ni surati Talaq. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika sura hiyo, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume. Hapa anapewa maagizo mtume, maanake maagizo hayo yaje kwetu sisi. Idha talaktumun nisaa, mutakapowaacha wake zenu, general sote sasa tunaambiwa, fatalikuhunna liiddatihinna, waacheni wake zenu hawa hali ya kuwa wako katika tohara zao. Ni makosa kwa mwanamume kumwacha mwanamke akiwa yuko kwenye siku zake, yuko kwenye period yake. Hii mwanamume lazima aiangalie. Akimwacha mwanamke akiwa yuko katika siku zake, talaka itakuwa imepita, lakini mwanamume huyu atakuwa amefanya makosa na atapata dhambi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza ametusisitiza tuwawache wake zetu ikiwa tumewaacha hali ya kuwa wako tohara. Na hapa wanachuoni wakatuelekeza ya kwamba hata kama mwanamke huyu hayuko kama katika siku zake, kama uliwahi kumwingilia kabla hajapata hizi siku zake, baada ya kujitoharisha ukakutana naye, ni lazima mwanamke huyu umsubirie apate tena siku zake, ajitoharishe, kisha ndio uachane naye. Allah anaendelea kusema wahsul iddata, na zihesabuni zile siku zake za eda, kwa maana ya kwamba mwanamke huyu utakapomwacha talaka ya kwanza au talaka ya pili, huyu mwanamke atakuwa katika himaya yako. Kwa hiyo uhesabu zile siku zake, kama kuna kurudiana basi umrudie kabla eda yake haijakwisha. Usisubiri mpaka eda ishe, itabidi mwanamke huyu umuoe tena. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattaqullaha rabbakum, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mola wenu, kwa sababu hii ni amri yake. La tukhrijuhunna min buyutihinna, musije mkawatoa wanawake hawa katika majumba yao. Kitendo cha mwanamume kumwacha mwanamke katika talaka ya kwanza au talaka ya pili, mwanamke huyu anatakiwa akae katika nyumba ya mwanamume huyu kwa kuhudumiwa chakula chake, mavazi yake, akiumwa apeleke hospitali na kama kawaida anavyohudumiwa mke. Kwa hiyo Allah ametoa amri kwamba msiwatoe wanawake tena. Allah amezinasibisha nyumba na wanawake, amesema buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao. Sio uone nyumba ni yangu, toka nenda zako, nikirudi nisikukute. Haya ni makosa. Wala yakhrujna, wala wao wenyewe wanawake wasitoke. Mwanamke akiachwa ikiwa ni talaka ya kwanza au ya pili, ni makosa kutoka katika nyumba. Akitoka mwanamke huyu atakuwa amepata dhambi, na mwanamume akimtoa atakuwa amepata dhambi. Allah anasema Illa ayatina bifahishati lmubayina, isipokuwa mwanamke huyu awe anafanya jambo la uchafu lililokuwa wazi, kwa kuona kwamba nimemwacha anakaa katika nyumba, kisha anafanya mambo ambayo hayaridhishi, mambo ya uchafu tena yaliyokuwa wazi wazi. Kwa hiyo ukahofia kwamba kubaki kwake katika nyumba hii anaweza akafanya vitu ambavyo havifai, hapo unaweza ukampa ruhusa akaenda kwao. Allah anasema watilka hududullah, na hii ni mipaka ya Allah. Waman yataadda hududallah, yoyote mwenye kuiruka mipaka ya Allah, faqad dhalama nafsa, huyu atakuwa ameidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, hamwezi mkajua, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaleta jambo zuri baada ya hapo, yani watu kurejeana. Kwa hiyo mtu anapomwacha mwanamke, mwanamke anatakiwa akae katika nyumba amwangalie, na mwanamke atakiwa afahamu kwamba kuna mambo ya aina tatu muhimu ambayo tukisoma aya kwa aya itachukua muda mrefu, lakini nitapenda kuyaeleza haraka haraka. Jambo la kwanza, mwanamke yoyote ambaye anapata periodi zake, mwanamke huyu anapoachwa atakaa periodi tatu au tohara tatu, kwa tofauti ya waliotafsiri neno hili. Kwa hivyo yule atakayeachwa anapata period atakaa katika nyumba ile ya kwake apate hedhi ya kwanza, hedhi ya pili na hedhi ya tatu. Baada ya hapo atakuwa amemaliza eda. Mwanamume huyu akimtaka anamuoa upya. Kipindi ambacho yuko pale nyumbani, wakati wowote mwanamume akimwambia mke wangu nimekurejea, huyu ameshamrejea, wala hakuna khiari katika hilo. Mwanamke aina ya pili ni yule ambaye hapati siku zake, labda kwa maradhi au amemaliza siku zake, wale ambao ni watu wazima, huyu atahesabu miezi mitatu. Mwanamke aina ya tatu ni mwanamke mwenye mimba. Mwanamke mwenye mimba huyu atakaa eda yake mpaka awe amezaa. Hata kama aliachwa na mwezi mmoja itabidi akae mpaka azae. Hata kama aliachwa na miezi 9 akazaa kesho, manake akishazaa huyu atakuwa amemaliza eda yake. Kwa hivi ni vitu muhimu ambavyo tunatakiwa tuvijue na tuvifanyie kazi. Ni makosa kabisa kwa mwanamume kumwacha mwanamke akiwa katika siku zake. Ni makosa kabisa kwa mwanamume kumtoa mke katika nyumba pale atakapokuwa amemwacha. Na ni makosa kwa mwanamke kutoka katika nyumba ile akaondoka, lazima akae na ahudumiwe. Na namna ya kukaa ni mwenye kupata siku zake akae hedhi tatu, asiyepata akae miezi mitatu, mwenye mimba mpaka atakapozaa mimba yake. Hii ndiyo talaka kwa ufupi ambayo yatakiwa kila Muislamu ayafahamu mambo haya na ayafanyie kazi ili asije akaingia kwenye adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Talaka ni kitu ambacho unaweza ukakifanya, lakini ukikikosea ukakifanya kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha, utajikuta umeingia katika kuruka mipaka ya Allah na utapata dhambi mbele ya Allah. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kufahamu sheria zake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuzitekeleza sheria zake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.